Naam, na sasa viongozi kutoka kaunti za Kisii na Siaya wameungana na taifa zima kuomboleza kifo cha kiongozi wa upinzani na aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga ambaye alifariki dunia nchini India akiwa na umri wa miaka 80 alipokuwa akipokea matibabu. Huko Kisii, viongozi walimkumbuka Odinga kama mwanamageuzi jasiri aliyepigania demokrasia ya vyama vingi, ugatuzi na utawala bora. Mwakilishi wadi wa zamani Daniel Ombasa alihimiza umoja, huku Dennis Ombachi akimtaja kama mbunifu wa ugatuzi. Katika kaunti ya Siaya, bunge la kaunti lilifanya kikao maalum chini ya Spika George Okode kumpongeza Odinga kwa kujitolea kwake kuimarisha demokrasia na mazungumzo. Wajumbe wa bunge hilo walitoa wito wa amani na umoja katika taifa linapojiandaa kwa mazishi yake huko Bondo siku ya Jumapili.
Honorable members, for over 5 decades, the Right Honorable Raila Odinga shaped our political conversation by dedicating his life to the service of our nation. From his early years in public life, he stood firm against oppression and tirelessly fought for the rights and freedoms of many that many Kenyans enjoy today. His unwavering commitment to the ideals of democracy, equity, and good governance earned him an admirable feature both at home and across the world. Honorable members, the ideals which the Right Honorable Amolo Odinga stood for were clearly embodied in his speech delivered in this House on the 7th of August 2015, where he called upon members of this House to view themselves as servants of the people and together with the county executive work towards bettering the lives of the people of this great county of Siaya.